Inakuwaje, mambo vipi? Karibu sana kwenye uzinduzi ama kwenye listening party ya album ya msanii Marioo. Tafan bana, ukizungumza wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Tanzania, basi huwezi kabisa kuacha kulitaja jina la Marioo. Marioo bana, tunakumbuka ni mwaka mmoja ama miwili imepita tokea tuachie albamu yake ya kwanza ya The Kid You Know, ambayo tunafahamu namna gani ambavyo kulikuwa na balaa sana ndani yake humo. Sasa this time amekuja pia na album nyingine tena ambayo leo anaiachia bana. Na humo bahati nzuri ama mbaya nizungumze kwa watu ambao wanapenda mziki bana, humu collab zimekuwa ni nyingi sana na ni za kutosha sana. Sasa leo mimi niko hapa kuelezea kile ambacho kinaendelea hapa. Tupo hapa Tips Coco, maeneo ya Coco Beach, na ukiangalia sasa hivi mazingira ambayo yako hapa tayari kila kitu kishaanza kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo kama uko nyumbani unaweza sasa kusogea bana. Mimi nataka nikae huko afu tupige stories za kutosha kutokana na kila ambacho Marioo leo amekiandaa. Sasa utaratibu ukoje leo? Sasa moja ya vitu ambavyo nimevipenda sana ukifika hapa Tips Coco ni namna the way ambavyo red carpet leo imekaa hapa. Yaani mazingira ambayo yametulia hapa ni vitu vizuri sana, upepo ambao umetulia hapa, vitu vingi vimepoa pia na nini, na kulikuwa na maneno hapa katikati, maneno maneno na vitu vingine kama hizo, lakini still bado Marioo hajaacha kuwavunja moyo mashabiki wake. Tunafahamu the way ambavyo wasanii wakitaka kuachia album, wengi wamekuwa ni ile kwamba anataka achia album lakini anagairisha, anafanyaje na nini. So lakini kwa upande wa Marioo yeye imekuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Yeye amesema anaachia na anaachia kweli, hajataka ile kusema si bana, oh sijui nisogeze mbele, si nifanyaje, hapana. Na kitu ambacho kifahamu pia kwenye album ya The God's Son ya kwake Marioo, album yake ya pili hii, humo ndani amewaweka watu wazito kabisa, kwa maana ambao amewashirikisha. Album yenyewe kwanza ina ngoma 17 ambacho kifahamu, chukua hiyo. Na mmoja wa wasanii ambao watasikika humo ndani kwenye hiyo album kuna Alikiba Mfalme Kim mwenyewe yupo kwenye ngoma ambayo inaitwa Soba, track number 3, na kuna ngoma inaitwa Nairobi, hapa yupo BN kutokea Kenya, na ngoma kama Happiness yupo Ken Soul, na nyimbo nyingine ambayo kuna msanii ambaye ameshirikishwa pia humu ndani amepewa shavu ni Harmonize. Harmonize na Marioo amekuwa na chemistry fulani hivi ambayo imetuzalishia hits nyingi sana hapa Tanzania. Sitaki hata kuzitaja, Disconnect, nini Disconnection, sijui Disconnect hiyo pia ipo, na ngoma zingine kama nyingi ambazo nazijua pia, Naogopa na zingine kama hizo. So kuna msanii kama Patoranking kwenye ngoma ya My Eyes, kuna Aslay, kuna Elie, kuna King Promise na kuna Joshua Baraka na kuna Stans pia ambaye 225 nadhani tushaisikia pia ipo katika moja ya nyimbo ambazo humu ndani ambazo pia kwenye album ya Marioo ya The Godson pia na yenyewe inapatikana. Kwa hiyo unaweza kaangalia majina ambayo yako kwenye album ya Marioo ya The Godson, unaweza kaona majina ambayo yapo humu ndani, unaweza kaanza kupima uzito wa album yenyewe itakavyokuwa kubwa. Kwa namna majina ya wasanii wenyewe na nguvu zao pia na namna ambavyo alivyo Marioo mwenyewe kwenye uimbaji wake, na unaweza kaona namna gani ambavyo album yenyewe itakuwa ni kali kiasi gani. Lakini kingine ambacho nimekipenda pia kwa Marioo, mmoja wa watu ambao wamewa invite hapa leo kwenye usiku huu wa kuzindua ama kwenye listening party ya album yake hii, amewalika pia wasanii kama Harmonize ambaye ipo kwenye album, Alikiba pia, Diamond pia. Kwa hiyo watu wako excited kuona kwamba leo magwiji hawa kwenye mziki wa Bongo Flava watakuwepo ama hawatakuja. By the way, kwa upande wangu mimi ukiniambia nasubiri nini, nasubiri sana kumuona Diamond yuko hapa leo, kumuona akikutana Harmonize, akikutana na Alikiba, tuone itakuwaje leo usiku wa leo hapa maeneo ya Tips Coco. So niambie na wewe unategemea kipi hasa kwa Marioo na ni kipi ambacho unakiwish leo kione katika mziki wake, ama ni nini ambacho pia naona wish kukisikia hapa. By the way, mimi na timu nzima ya Bongo Plus TV tuko excited kabisa kusikiliza ni kipi ambacho kitasikika hapa na machupa yote ambayo yataonekana hapa Magoma. Tutakuletea yote. Endelea kwa pamoja na Bongo Plus TV uweze kupata vyote ambavyo vinapatikana kutoka hapa Tips Coco. Kutoka Vigala 96, Victor Madaha, and of course behind the camera yupo mwanangu kabisa Brian Mtumbadi kabisa, au sio? Hii ni Bongo Plus TV, endelea kwa pamoja na sisi. Baadaye utaone mazingira mwenyewe alivyo, au vipi?